Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu, kwa maisha yetu na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuendelea kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, kuendelea kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Napomtumainia Mungu, napomsadiki Mungu, hutuongoza, hututetea na hutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi 9. Baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke, wakanifanyie sikukuu jangwani. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Mose na Aroni wakamwambia, Mungu wa Waibrania amekutana nasi. Tunakusihi utuache tuende zetu jangwani mwendo wa siku 3 tukamtambikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. La sivyo yeye atatuua kwa maradhi mabaya au vita. Lakini mfalme wa Misri akawajibu, enyi Mose na Aroni, kwa nini mnajaribu kuwatoa watu kazini mwao? Rudini kazini mwenu. Tena Farao akasema, hao watu wenu ni wengi kuliko wananchi, mnataka waache kufanya kazi? Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi, akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida. Wao wenyewe watakwenda kujitafutia. Lakini idadi ya matofali yanayotengenezwa kila siku iwe ile ile, wala lisipungue hata tofali moja. Kwa kuwa watu hawa ni wavivu, ndio maana wanapiga kelele, tuache tuende tukamtambikie dhabihu Mungu wetu. Wazidishieni watu hawa kazi ngumu, ili waitolee jasho na kuacha kusema maneno ya uongo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke. Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Let my people go. Farao hakuwa anataka kuachilia Waisraeli waondoke, kwa maana walikuwa wanafaidika kutokana na Waisraeli. Waisraeli walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu, wanamjengea nchi, wanaproduce, lakini wao hawafaidiki. Na Waisraeli walimulilia Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, hatuko vizuri, tunateseka, tunaumia. Walimulilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa kwenye hali ambayo sio mzuri, mulilie nani? Mwenyezi Mungu. Walimulilia Mwenyezi Mungu.
Kumulilia Mwenyezi Mungu ni kuomba. Omba. Unapokuwa kwenye changamoto, omba. Unapokuwa kwenye changamoto, fanya nini? Omba. Omba kabisa. Unaposali, Mungu anakusikiza. Unaposali, Mungu anakufungulia njia. Unaposali, unapomulilia Mungu, unapofikisha kesi zako kwa Mwenyezi Mungu kule ambako mambo haiendi vizuri, unapofikisha hiyo kesi katika mikono za Mungu, inashughulikiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anaiangalia. Kwa hivyo, mwana Padre Pio, usikae tu chini kuumia, mulilie Mwenyezi Mungu. Leta kesi yako katika mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na huyu Mwenyezi Mungu atakutetea. Na huyu Mwenyezi Mungu atakuongoza. Na huyu Mwenyezi Mungu ataingilia kati katika hiyo kesi yako. Mungu akamwita Mose kwamba aende akawatoe Waisraeli utumwani, aende akaambie Farao aachane na Waisraeli waondoke. Farao ni mtu pia. Farao ni spirit, ni roho fulani ya kufrustrate, ya kunyanyasa. Hicho kiroho ambacho kinakunyanyasa wewe ndio Farao. Ndio hicho Mungu anakiamurisha siku ya leo kwamba kikuachilie uondoke. Kikuachilie uondoke. Kimeshika maisha yako, kimeshika ndoa yako, kimeshika mikono zako, hazishiki pesa, haushiki chochote. Ni Farao wa magonjwa. Kimeshika afya yako, nyumba yako haina amani kwa sababu kimeingilia ndani, kiko katika hiyo maisha yako. Kwa hivyo hiyo spirit yoyote, aina yote ya Farao ambaye ameshika maisha yako, anaamurishwa siku ya leo aweze kukuachilia. Aweze kufanya nini? Kukuachilia. Aina yote ya Farao ambaye ameshika maisha yako anaamurishwa akuachilie. Jichunguze. Nimeambia spirit ya Farao au roho ya Farao ni ya kukunyanyasa, ni ya kukutumia. Unazalisha lakini haikusaidii wewe.
Ni ya kukutesa, ni ya kukunyima haki, ni ya kukudhulumu kwa njia moja nyingine. Ndio hiyo roho ya Farao. Sasa kila mmoja wetu angalia maisha yako, ni wapi unadhulumiwa? Ni wapi unateswa? Ni wapi unaona maisha yako haisongi mbele? Ndio maana tunasema aina yote ya Farao anayeshikilia maisha yako hatumpembelezi, na mlazimisha akuachilie usonge mbele, akuachilie uendelee mbele na maisha yako. Na Mungu anaposema akuachilie, hapembelezi ati oh Farao, tunakuomba tafadhali, oh achilie. Hapana, it is a command. Ni amri. Hasa Mungu akiamurisha, Farao atapata wapi nguvu za kuendelea kusumbua? Hapana, ni lazima akuachilie. Ni lazima Farao ambaye ameshika maisha yako, watoto wako, ndoa yako, kazi yako, afya yako, maendeleo yako, miradi zako, ameshika destiny yako, ameshika amani yako, furaha yako, ni lazima tu akuachilie. Ni lazima tu afanye nini? Akuachilie. Ni lazima akuachilie. Kwa hivyo jua kwamba hatupembelezani na Farao. Amekutesa kwa muda mrefu. Mungu ameingilia kati, Mungu amesikia kilio chako. Mwana Padre Pio, wewe ambaye unasikiliza hili somo, umelia kwa muda mrefu. Umelia kwa muda mrefu. Kwa hivyo Mungu amesikia kilio chako. Anaenda kuact, anaenda kukutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kutetea.
Mungu ameanza kuingilia maisha yako sasa in a positive way. Mambo yako inaenda kufunguka. Kwa hivyo Mungu ametumanisha, waache watu wangu waondoke. Unaweza baki na wakwako. Farao hana mtu wa kwake, sisi wote ni watoto wa Mungu. Farao, umeambiwa utuachilie tuondoke, tuende tukamtambikie Mwenyezi Mungu, tuende tukamtolee Mungu sadaka, tuende tukamsifu Mwenyezi Mungu. Achana na sisi. Farao aachane na sisi. Farao aachane na maisha yetu. Farao aachane na watoto wetu. Farao ambaye amesukuma watoto wetu kwenye ulevi, kwenye vitu chafu, aachane. Tunataka tuishi maisha mazuri, maisha matakatifu. Maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo minyororo yote ya Farao ambayo iko juu yako ianze tu kukatika na ikuachilie uweze kuondoka. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuacha Waisraeli waondoke? Tumsifu Yesu Kristo. Akina Farao wako na dharau. Mara nyingi mnasikia hata watu wanamtukana Mwenyezi Mungu, huyu ni Mungu gani unaomba? Wacha afanye chenye anataka kufanya. Hawamjui Mwenyezi Mungu. Hawamjui Mwenyezi Mungu. Utawasikia wakiongea, utawasikia wakiongea mbaya. Utawasikia wakimtukana Mwenyezi Mungu. Tutukaneni, tutukaneni Mwenyezi Mungu, tuone matusi yako itakufikisha wapi. Dharau ambayo unapeana kwa kanisa, dharau ambayo unapeana kwa mapadri na watu ambao wanafanya kazi ya Mungu, peana, endelea na hiyo dharau yako, tuone itakufikisha wapi. Ati mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. We ni nani ndio uongee hivyo? Farao, kiburi yako tutaona, utakula kiburi yako. Atakachofanya Mwenyezi Mungu, Mungu anapoenda kuact, Mungu anapoenda kuact mwenyewe atachukua hatua. Huwezi ongea hivi ati mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu wala mimi simtambui huyo Mwenyezi. Kwani unamtambua yupi? Ndio unasikia watu wakisema wao simtambui huyo Mungu wako. Unashangaa yeye anamtambua Mungu yupi? Ndio maana utajua kwamba ulikuwa unakosea Mdomo yako, kierere yako, majibu yako mabaya, matusi yako itakugeuka. Mose na Aroni wakamwambia, tumekutana na Mwenyezi Mungu na amesema hivi na hivi na hivi. Tunakusihi tuache tuende. Amri ya Mungu lazima itimizwe. Farao anasema, lakini mfalme wa Misri akawajibu, enyi Mose na Aroni, kwa nini mnajaribu kuwatoa watu kazini mwao? Watu wako kazini ama wako kwenye mateso? Yaani wewe unateseka, lakini mtu anakuona kwamba haya mateso yako ni faida yake. Kwa hivyo kaa kwenye mateso. Kaa kwenye mateso. Hata hawakuoni kama wewe ni mtu, wanakuona kama wewe ni mashini ya kazi ya kuwazalishia na kuwatengenezea faida, ile hali wewe unaendelea kuteseka na kuumia. Rudini kazini mwenu. Tena Farao akasema, hao watu wenu ni wengi kuliko wananchi, mnataka waache kufanya kazi. Wanajaribu kusema kwamba uchumi wa hii nchi uko katika mikono za hao watu. Mkiwatoa nchi itafilisika. Mkiwatoa nchi itafanya nini? Itafilisika, haitajijengeka. Kwa hivyo watu wanakuona tu, hata hawakuoni wewe ni binadamu. Basi kama unajua mimi ndio nawasaidia kujenga nchi, simuwatreat vizuri, simukae nao vizuri. Kuna watu tunawasaidia hata kutengeneza fedha kwenye makampuni, kwenye taasisi, kwenye wapi na wapi, lakini jinsi wanavyo tu treat, they don't treat us well. Wanakuchukulia tu mtu hivi hivi. Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi ya kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida, wao wenyewe watakwenda kujitafutia. Sasa siku hii, they don't waste time, kwa sababu wameona unataka kusonga mbele. Mungu anataka kufanya kazi yake nini na nini, nasema waongezee mashida. Umaisikia wakati mwingine ukicomplain kazini useme hivi hivi, nasema okay, inaonekana uko na muda wa kuongea, muongezee, wanakuongezea kazi ingine nyingi. Wanakuongezea kazi nyingi na pesa inabaki ni ile ile, mshahara ni ule ule, hawakuongezei mshahara. Sasa wameambiwa hata nyasi wataenda kutafuta.
Lakini matofali watengeneze yale yale, idadi isifanye isipungue. Na wanaona mko wavivu, ndio maana mnaongea. Farao. Watu hawaongei kwa sababu wako wavivu, wanaongea kwa sababu mnawatesa, mnawadhulumu, mnawanyanyasa. Ndio maana watu wanafanya nini? Wana complain. Maijua wakati mwingine unapolalamika kuhusu kazi hapa mahali pako pa kazi, ndio wakati mdosi wako anasema wakuongezee majukumu. Kweli unaongezewa majukumu, lakini uongezewi mshahara. Unasikia inakaa huyu mtu ako tu ako so idle, muongezeni kazi. Wanakuongezea kazi. Wanakuongezea kazi, wanakuongezea majukumu, lakini hawakuongezei mshahara. Unabaki hapo ukilalamika tu, sijui mbona wakina Farao wanafanyanga watu hivyo. Sio vizuri. Wafanye kazi, wazidishieni watu hawa kazi ngumu ili waitolee jasho na kuacha kusema maneno ya uongo. Na complaint zako zote zinachukuliwa kama ni uongo. Sifanywi vizuri ni uongo. Ninateswa ni uongo. Hii kazi ni uongo. Oh, mashine ambayo natumia imeharibika, imezeeka, ndio maana inafanya kazi polepole, ni uongo. Wewe ndio hujui kutumia mashine. Napata hata wamekupa equipment ambazo zimechoka, haziwezi kufanya kazi, lakini wanatarajia uweze kufanya kazi na kuzalisha kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, leo Mungu amesema Farao wakuachilie. Kwa maana tunaongea juu yako, hii maneno ikufikie. Aina yote ya Farao ambao wameshika maisha yako waweze kukuachilia, uweze kuwa huru. Hatuwapembelezi, ni command, ni amri ambayo imetoka kwa mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu, kwamba Farao afanye nini? Akuachilie uweze kusonga mbele, na pia Mungu akutane na mahitaji yako mengine. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unashuka na kutenda. Nakushukuru kwa maisha ya kila mmoja wetu. Nakushukuru kwamba unajibu maombi yetu kwa njia ya kipekee. Mungu, naomba ukatutumie Roho wako Mtakatifu ambaye anaenda kutuondoa katika mikono za Farao. Aina yote ya Farao ambaye anatesa watoto wako, amewatesa na kuwadhulumu kwa muda mrefu. Na wakati huu huyo Farao aweze kuachilia watoto wako. Hatubembelezani na yeye. Ni command, ni amri kutoka kwako wewe Mwenyezi Mungu kwamba Farao aachilie watoto wako. Watoto wako waweze kuondoka na kuondoka kabisa. Farao wa magonjwa, Farao wa kusukuma watoto kwenye ulevi, Farao wa hasara, Farao wa ufukara, Farao wa vitu za kishetani, Farao ya ndoto mbaya, Farao wa makasiriko katika ndoa na mafarao wengine wote waweze kuachilia taifa lake Mwenyezi Mungu. Mungu, kupitia kwa njia zako mwenyewe, kamwamuru Farao aweze kuachilia taifa lako. Watoto wako wakae kwa amani, wakae kwa upendo, wakae vizuri, wakiendelea kukutukuza wewe, kukutumainia wewe, kusali na kukuabudu jinsi unavyotaka. Wasisumbuliwe na kitu yoyote, wasisumbuliwe na roho yote ya Farao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, mama yetu, usituache, na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.